Okay, usiache kubonyeza hiyo subscribe button nyekundu iliyopo chini ya video hii hapa, kisha una turn on notification. Baada ya kubonyeza subscribe itakuja kengele na unabonyeza mara uno. Kama kawa kama dawa, isho boy hapa Slim JR na habari ambayo ina trend na kumake line. Hii habari inamhusu mwigizaji ama naweza nikasema alikuwa mwigizaji wa Bongo Movie hapa, namuongelea Elizabeth Michael maarufu kama Lulu. Na nadhani kama nilivyowaletea katika habari iliyopita kwamba niliwaletea taarifa inavyosemekana kwamba Eliza ametoka jela na ilikuwa haijafahamika ni kuhusiana na msamaha wa rais au ilikuwaje kuwaje. Na this time around kuna barua ambayo imetumwa katika vyombo vya habari inasema hivi: Jeshi la Magereza Tanzania linawafahamisha umma kuwa mfungwa namba 1086 2017 Elizabeth maarufu kwa jina la Lulu aliyekuwa akitumika kifungo cha miaka 2 katika gereza la Segerea jijini Dar es Salaam kwa kosa la kuua bila kukusudia, inaitwa manslaughter, ameachiliwa kutoka gerezani kwenda kutumikia kifungo cha nje, yani community service, kwa amri ya Mahakama Kuu ya Tanzania, hapa inamaanisha Dar es Salaam. Mfungwa namba 1086/2017 Elizabeth Michael almaarufu kama jina la Lulu alipokelewa gereza la Segerea Dar es Salaam tarehe 13 Novemba mwaka 2017 baada ya kuhukumiwa kifungo cha miaka 2 na Mahakama Kuu ya Tanzania, hapa inamaanisha Dar es Salaam, kwa kosa la kuua bila kukusudia, yani manslaughter, CS 195 of the Penal Code. Kwa mujibu wa sheria magereza sura ya 58 kifungu namba 49 cha kwanza, cha pili na cha tatu, mfungwa yoyote isipokuwa mfungwa wa kunyongwa na wa maisha, mara baada ya kupokelewa gerezani hupata msamaha ya 1/3 ya kifungo chake. Hivyo mfungwa namba 1086 2017 Elizabeth Michael maarufu kama jina la Lulu alipata msamaha huo na alitakiwa kuachiliwa huru tarehe 12 Machi 2019, au sio? Nadhani hapo mtakuwa mmeelewa kitu ambacho nilikuwa namaanisha kwamba huu msamaha wake ulitakiwa aje aachiwe 2012 mwezi wa 3 mwakani 2016. Na ikaendelea kwa kusema hivi, tarehe 26 April 2018 katika kuadhimisha miaka 54 ya muungano wa Tanganyika na Zanzibar, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kutumikia madaraka aliyopewa na nchi ibara ya 45 kifungu cha kwanza D ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alitoa msamaha wa 1/4 ya adhabu ya wafungwa wote waliokuwa na sifa za kunufaika na msamaha huo. Kufuatia msamaha huo, mfungwa namba 1086 pana maanisha Lulu naye alinufaika na msamaha huo huo, hivyo kutakiwa kutoka gerezani tarehe 12 Novemba mwaka huu 2018. Mfungwa namba 1086 2017 Elizabeth Michael maarufu kwa jina la Lulu ameachiliwa tarehe 12 Mei 2018 kwenda kutumikia kifungo cha nje, yani community service, kwa amri ya Mahakama Kuu ya Tanzania, yani Dar es Salaam. Kwa mujibu wa kifungu namba 3(2) ibara A cha sheria ya huduma kwa jamii ya mwaka 2002, wafungwa ambao vifungo vyao havizidi miaka 3 hunufaika na utaratibu huu ambao unampa fursa mfungwa kutumikia kifungo chake cha nje ya gereza kwa kufanya shughuli kazi zisizo na malipo kwa manufaa ya jamii, au sio? Hivyo basi mfungwa 1086 2017 Elizabeth Michael maarufu kwa jina la Lulu, kutokana na kukidhi vigezo vya kisheria na kuonesha tabia njema akiwa gerezani, amenufaika na utaratibu huo. Na barua hii kama nilivyowaambia mwanzo imetolewa na kitengo cha habari na mahusiano Makao Makuu Jeshi la Magereza, au sio? What more can I say? Nikumbushe tu ili uwe wa kwanza kupata habari zetu tukiposti, usisahau kufanya kitu hichi hapa, ni kubonyeza kitufe chekundu kilichoandikwa subscribe kilichopo chini ya video hii hapo. Itakuja kengele na unabonyeza mara uno, yani unabonyeza mara moja, utakuwa umetisha kinoma noma. Isho boy hapa Slim JR, usisahau tu kugonga like, kushare video na marafiki zako mbalimbali, pia kudropisha comment yako chini ya video hii hapa, atakumpa ongera Lulu, maana ni kitu ambacho da Mungu amembariki sana, au sio? Mimi nawapenda sana, thanks for the love and support since day one ambao mnanionyesha. Mea mao chio ciao.